Mimi kwa jina naitwa Gibson Mwaigomole, ndio meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa hapa Lindi. Mkoa wa Lindi kupitia Shirika la Nyumba tunatarajia kuwa na jengo la kitega uchumi, jengo la biashara ambalo litakuwa hapo maeneo ya Mtanda. Jengo hili litakuwa ni jengo la tunaita G+1, jengo la ghorofa moja. Ni jengo ambalo litakuwa lina maeneo ya kwa ajili ya kupangisha maofisi, maduka, duka kama ma supermarket, kutakuwa kuna mgahawa, restaurant, kutakuwa kuna restaurant hiyo ambayo nimesema, kutakuwa kuna parking ya kutosha, litakuwa inajitosheleza. Jengo hili linatarajiwa kuanza ndani ya mwaka huu. Tarehe bado haijawa sawa kwa sababu bado watu tunafanya tuko katika hatua zile za kufanya hatua za awali ambazo ni katika kuangalia eneo lenyewe limekaa vipi, kutengeneza michoro. Michoro imekamilika kwa asilimia 80, kwa hiyo litakuwepo hewani, litakuwepo muda sio mrefu tutakuwa tumeanza nalo hili jengo. Lakini vile vile shirika limekuwa likijipanga hasa katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya kuondokana na tatizo lililopo kuhusiana na nyumba za makazi zikiwemo na hizo za biashara. Upande wa nyumba za makazi, kama ilivyo ada, shirika lenyewe limejipangia kujenga nyumba karibia 30,000. Hii ni nchi nzima. Tutahakikisha tunafika mikoa yote katika wilaya zote. Kwa mkoa wetu ilikuwepo awamu ya kwanza ambayo tulijenga nyumba 30 za makazi na zote tuliziuza. Zimekwisha, ziko hapa maeneo ya Mtanda ambapo tutaweka hilo jengo la kitega uchumi ambalo litaitwa Mtanda Complex. Nyumba hizi zilikuwa ni za vyumba vitatu, zingine za vyumba viwili na ziliuzwa kati ya milioni 30 mpaka milioni 45. Yeah, hiyo ndio ilikuwa awamu ya kwanza kwa nyumba za makazi. Awamu ya pili bado hatuja earmark itaenda upande gani katika manispaa hii ya Lindi. Lakini pia tuna maeneo ambayo yako wazi ambayo ni maeneo ya shirika ambayo tutategemea baadaye tuje kuweka nyumba za makazi. Kuna eneo liko maeneo ya Tipuli na eneo lingine liko Mitwero. Hii nyumba ya milioni 30 au milioni 35 ni nyumba unakuta ambayo inajitosheleza kabisa. Nyumba standard kwa viwango vya kwetu sisi nchi zetu. Yaani ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kinakuwa kinajitegemea, kwa maana ya kwamba kinakuwa kina choo chake na bafu, afu vyumba viwili vina share choo na bafu, public toilet, kunakuwa kuna sebule, kunakuwa na chumba cha kulia chakula pamoja na jiko. Na ni nyumba ambayo inakuwa ina ukubwa nje wa kuweza kupata parking mbili. Mara nyingi zinakuwa zina square mita, eneo lina jumla inakuwa na square mita 280 mpaka 300. Kwa nyumba ukija kuiweka ambayo inakuwa ina square mita 85 au 90 au 75, unakuta unabakisha karibia square mita 200 ambazo unaweza kufanya mambo mengine. Mambo kama landscaping, ukaweka vizuri eneo lako, ukapanda maua, ukafanya nini. Kwa hiyo ni nyumba kwa kweli ni nyumba ambayo inajitosheleza kwa gharama hiyo, unakuta kweli ni nyumba ya gharama nafuu. Na mteja ananunua hiyo nyumba inakuwa imekamilika kila kitu. Inakuwa ina maji, umeme, inafikika kama tulivyosema mambo ya barabara, na hati anakabidhiwa.